Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu kwa sababu wewe unaweza. Kando na wewe Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe na kutapatikana mwingine, bali kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi. Neno lako Bwana wa mbinguni nasema hauwezi weza kuwezwa na miungu ambapo ni za dunia, hauwezi weza kuwezwa na kitu chochote. Pepo unapotoka huku unapoenda huku kwingine, hiyo upepo hauwezi zuia wewe kufanya mapenzi yako, wewe kujiinua, wewe kujipa heshima na wewe kujitukuza. Ndio maana asubuhi ya leo tunakuinua wewe uliye juu ya yote, wewe unatenda yote, wewe unajipa heshima, wewe unajitukuza. Tukikuomba Mungu wa mianga mikubwa, katika neno la siku ya leo uingie ndani yetu, uweze kutuongoza, utupee amani, utupee furaha, utupee upendo, utupee utakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tembea nasi na utulinde Bwana. Karibu ndani ya hii neno, upeane ufunuo, peane ufahamu wa kiungu, ili mwenye amekaa ndani ya nyumba, ili mwenye anaendesha gari, ili mwenye amekaa katika soko, ili mwenye amekaa katika duka, ili mwenye amekaa mahali popote, ikaweza kuingia ndani yake, ikaweza kumsaidia, ikaweza kumfungua macho ambapo ni ya kiroho, ikaweza kumfungua, ikaweza kumfungua akili zake kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi. Nataka tusome kitabu ambapo ni cha First Samuel mlango wa kwanza verse number 3. First Samuel mlango wa kwanza verse number 3.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Asante. Neno hili inasema kwamba na mtu huyo alikuwa akikwea. Hiyo ni kumaanisha kwamba kukwea ni kumaanisha kwamba kutembea. Kutembea ni kumaanisha kwamba akienda mwaka kwa mwaka kutolea Bwana dhabihu ya kuabudu. Na huyo mtu alikuwa akikwea mwaka kwa mwaka akienda katika hekaluni mwa Bwana kumtolea Bwana dhabihu ya kuabudu. Unajua watu huwa wanaelewa dhabihu ni pesa. Watu huwa wanaelewa sacrifice ni pesa. Hawajui kuna dhabihu ambapo Kristo Yesu anaikula, na hii dhabihu ambapo anaikula ni dhabihu ya kuabudiwa, ni dhabihu ya kupewa sifa, ni dhabihu ya kuinuliwa, ni dhabihu ambapo ni ya kumsifu. Unajua hakuna chakula waweza pikia Baba. Chakula ile waweza pikia Baba ni chakula ya kumwabudu, ya kumpea heshima na ya kumtukuza na ya kumwambia hakuna mwingine wa kufanana na yeye, hakuna mwingine wa kuinuliwa, hakuna mwingine wa kupewa sifa, hakuna mwingine wa kutukuzwa. Unaona ya kwamba wale watu ambapo wanakaa kwa nyumba hawawezi enda kupea Mungu utukufu, wanaenda kumpea utukufu katika kuruka mwaka. Nataka nikuongeleshe wewe mama, nataka nikuongeleshe wewe mzee, nataka nikuongeleshe wewe kijana, nataka nikuongeleshe wewe mtoto, nataka nikuongeleshe wewe mwanalika, nataka nikuongeleshe wewe mchungaji kama mimi, kwamba kila mwaka unastahili kujiandaa kutoa sacrifice, unastahili kujiandaa kutoa sadaka. Sadaka ya kwanza ni kuabudu Mungu, sadaka ya kwanza ni kwenda hekaluni, sadaka ya kwanza ni kutenga taimu yako, kuchukua nafasi yako, unasahau na kazi yako, unaenda unapiga magoti, unaambia Bwana, nataka kutoa sadaka, papo ni ya kukuabudu, papo ni ya kukupa sifa, papo ni ya kukuinua wewe uliye juu ya yote. Wewe haujui kuwezwa, bali wewe umekuwa muweza. Kati wachawi walipoinuka ndani ya maisha yangu, wewe uliwatawanya kwa njia saba. Kati watu walisema sitapata mtoto.
Wewe nawe ukasema nitapata mtoto. Unapojiangalia unashindwa, utapea Mungu nini? Wala umwabudu yeye, wala umpepe sifa yeye, wala umpe utukufu yeye, wala umsujudu yeye, wala umheshimu yeye. Unastahili kumuheshimu, kumusujudu yeye aliye juu ya yote, anakaa ndani ya yote na hakuna kitu kinamshinda. Anaitwa Simba wa Yuda, majina yote matakatifu inakuwa ni yeye. Maandiko inasema vizuri ya kwamba huyu mtu akapata ufahamu hata kila mwaka baada ya mwaka nitainua huyo Jehova, nitampa utukufu, nitamuinua yeye. Akakwea, akajiandaa ndani ya moyo wake, akajua hii mwaka nitaenda kutoa sadaka na sitatolea kwa nyumba, sitatuma kwa simu, bali mwewe mwenyewe nitachukua hatua ambapo ni ya kuenda kutoa ile sadaka. Nachukua hatua ambapo ni ya kuenda kumwabudu huyu Jehova. Nachukua hatua ambapo ni ya kumsujudu. Nachukua hatua ambapo ni ya kumuomba na kunyenyekea na kukaa katika utakatifu. Akakwea katika hekaluni mwa Bwana, akakwea katika hekaluni mwa Bwana, akaenda akatoa sadaka ambapo ni ya kumwabudu Bwana, sadaka ambapo ni ya kuabudu Bwana. Hii mwaka wa 2021, tunapoingia mwaka wa 2022, jikana kwamba wewe umeanza kujiandaa aje kuhusu sadaka, jikana kwamba umeanza kujiandaa aje kuhusu sadaka ambapo ni ya kumwabudu Mungu, jua kwamba umeanza kujiandaa aje kuhusu sadaka ambapo ni ya kumwabudu Mungu na iinuliwe na Mungu na iwekwe right na ikuwe kwamba ni sadaka ambapo itakuwa kumbukumbu ndani ya maisha yako. Tunaona huyu mtu akatoa sadaka ambapo ni ya kumbukumbu ndani ya maisha yake. Mpaka leo tunasoma ya kwamba akakwea akatoa sadaka ya kumwabudu Mungu. Itakuwa alitoa sadaka ambapo ni ya bahasha, itakuwa alitoa sadaka ambapo ni ya kuweza kutenganishwa. Na alipotoa hiyo sadaka, ukisoma maandiko kuendelea hapo chini, maandiko itakwambia ya kwamba alipotoa hiyo sadaka kuna ile mambo ambapo aliyoacha mwaka huo hakuenda nayo mwaka wa 2022. Naongelesha mtu ambapo ako na maono, naongelesha mtu ambapo ako na lengo ya kwamba angetaka mwaka wa 2021 ile mambo ambapo inamsumbua haiwache 2021, asiende nayo mwaka wa 2022. Kuna mtu ambapo anabeba mambo, mwaka unavuka, lakini amevuka na ile mambo. Mwaka wa 2022 amekuwa na dawa, mwaka wa 2022 amekunywa dawa, lakini dawa alianza mwaka wa 2017 ama 2018, akakuja nayo mwaka wa 2020, akaenda nayo mwaka wa 2021. Sasa atataka kwenda nayo mwaka wa 2022, abebe bado zile madawa, abebe bado zile madhabahu, bado aruke nazo. Kuna mtu ambapo amefungwa na kifungo ambapo ni ya laana fulani, hiyo laana amekaa nayo sababu hajaitolea Mungu sacrifice, ila mwaka anarukaga tu mwaka, lakini anavuka anaruka mwaka na kile kifungo kimemfunga bado anaendelea nayo. Mwaka wa 2021 anaenda nayo, mwaka wa 21 inaisha, anavuka nayo mwaka wa 2022 bado anaenda nayo. Na ujue hii kifungo unayeruka nayo miaka, hivyo ndivyo watoto wako wanakuwa wamefungwa miaka mingi, hivyo ndivyo watoto wako wanakuwa kwamba wamefungwa na zile vifungo katika miaka yote. Kuna mtu aliye miaka ako nayo amekaa na kifungo baki kimezeeka ndani ya maisha yake. Hiyo kifungo kimeharibu generation, kimeharibu generation, imeharibu maisha yake, imeharibu uzao wake. Ndiye ni mtu yule atakapoamua ndani ya moyo wake, ndani ya mawazo yake ya kwamba nimechoka, nitaenda nyumbani mwa Bwana mwaka wa 2021 nitakaporuka mwaka hii, godoro nimebeba papo ni godoro ya machozi, hii laana nimebeba papo ni ya roho ya kuchukiwa, ni ya roho ya Kufinyiliwa, ni ya roho ya umasikini, ni ya roho ya kufutwa kazi, ni ya roho ya kutapeliwa, ni ya roho ya kuteswa, ni ya roho ambapo ni ya kuwa na roho ambapo ni ya kuchukiwa. Sitaruka nayo, sitaruka nayo, nitakwea nyumbani mwa Bwana na niweze kutoa sadaka ambapo ni ya shukurani. Nitamwabudu Bwana, nitakubali, imetosha, imefika mwisho ndani ya maisha yangu, nitabadilishiwa maisha. Hii kikombe cha machozi sitaikunyia tena, bali imefika mwisho. Ninaamua kufunguliwa ndani ya maisha yangu, ninaamua kufunguliwa roho wa kukataliwa, roho wa kufinyiliwa, roho wa rejection ndani ya maisha yangu, sitatembea naye. Naona huyu mtu akijiandaa ya kwamba kaza akiwa karibu kuruka mwaka, mwaka umebakiza siku za 47, mwaka umebakiza siku 47. Huyu mzee akajiandaa vizuri, huyu mama akajiandaa vizuri, huyu mwanarika akajiandaa vizuri, akasema hizi mizigo, hizo manyororo, iwe ni ya familia yetu, iwe ni ya mama yangu, iwe ni ya jamii yetu, iwe ni ya mtu ameniroga, iwe ni ya wivu, sitatembea naye, bali yatosha, yatosha. Naongelea mtu ambapo anayetaka kujiandaa juu ya kuruka mwaka wa 2021 kuingia 2021 2022, akianza mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya na mawazo mpya, mwaka mpya na nia mpya, mwaka mpya na maongeo mpya, mwaka mpya na baraka mpya juu ya maisha ya mtu. Hata mtu ambapo hapati mtoto, mwaka mpya na nyungu mpya, na mwaka mpya na uzao mpya, na mwaka mpya na kubarikiwa mpya. Kuna mtu anashika pesa kwa mikono yake, hizo pesa iwezi msaidia. Miaka yote ameishi kung'eng'ana, ameishi kutafuta pesa, lakini hizo pesa anaposhika kwa mkono wa kulia zinatorokea mkono wa kushoto. Anapoweka pesa mfuko, mifuko zimetoboka toboka. Ameishi akiwa mtumwa miaka yake yote, lakini nashukuru Mungu alisaidia huyu mtu alipoingia ndani ya hekalu, moyo wake ukiwa umeamua kutoa sadaka ambapo ni ya kumwabudu Mungu. Maandiko inasema ya kwamba ile kifungo ya utumwa akaweza kufunguliwa. Huyu mtu alichukua hatua, akalipa fea, akaoga, akaweka gari mafuta. Hakumaanisha kule ametoka, hakujalisha gharama, bali alijua nyumbani mwa Baba nitakapofika mahali pale niabudu Bwana, malaana zote, madhabahu zote nitaweza kuliondoka, nitaweza kufunguliwa. Naye Bwana kwa sababu hajui kuwezwa alikusema nini, akaweza kumuinua na kumpeleka utukufu mwingine. Hilo neno naongelesha mtu ambapo ili aweze kujiandaa ndani ya mawazo yake. Watu wanakumbuka kuruka mwaka, wawezi jiandaa masaa ambapo ni ya mwisho, masaa ambapo ni ya mwisho, masaa ambapo ni ya mwisho. Anajua kuruka mwaka ni kupiga kelele, anajua kupiga mwaka ni kukimbia. Basi kuna watu wanajua kuruka mwaka ni kuabudu Bwana, ni kumwabudu Bwana, ni kumuinua Bwana, ni kumwabudu Bwana, ni kusujudu Bwana na kumwambia anastahili. Wacha tuweze kuomba ili neno ingie ndani ya mawazo zetu, ndani ya nia yetu, ile mambo ambapo imetusumbua miaka ya 2021 kurudi nyuma, Baba aweze kuturehemu, Baba aweze kutusaidia, Baba aweze kutushika na mkono wake wa kuume, lakini ndio atushike, lazima tumwabudu Bwana, lazima tumwabudu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua wewe uliye juu ya yote. Baba, tunakupea heshima wewe unayetenda mambo makubwa. Baba, umesema mchana wa siku ya leo ya kwamba ukaweza kuabudiwa katika mwaka kwa Mwaka. Yesu wetu na Baba wetu, hapa kuna mtumishi wako aliyejiandaa kwa sababu ya mwaka kwa mwaka kwenda katika hekaluni mwako wa maiti na kutoa sadaka ambapo ni ya kukuabudu, kutoa sadaka ambapo ni ya shukurani. Naye alipotoa sadaka ya kukuabudu na kuchukua hatua kwenda kanisani, neno lako linasema ya kwamba hiyo sadaka ilikubalika, naye maisha yake ikabadilika. Ile madhabahu ilikuwa inamsumbua ikaweza kuondoka ndani ya maisha yake. Baba, tuandae kwa sababu ya kuruka mwaka huu na kuingia mwaka wa 2022. Usikubali Baba turuke na madhabahu Baba, tumekuwa tumekibeba madhabahu ya utumwa you are mighty, madhabahu ya ukataliwa wewe Bwana, madhabahu ya kufinyiliwa Jehova, madhabahu ya kutumika vibaya, madhabahu ya kuwa kazi ile tunafanya na malipo yetu na malipo ni dogo Baba, madhabahu ambapo ni ya kukataliwa hata na familia you are mighty. Baba, nakuomba utusaidie kupata ufahamu ambapo ni wa kiungo, kama vile ulipea mtumishi wako ufahamu kwa ajili ya utukufu wako you are mighty, na kwa ajili ya wema wako Jehova. Asante kwa sababu hiyo neno linapoingia ndani yetu, utukufu utakurudia na sifa ni zako. Bwana Yesu, upewe heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Asante Jehova Shalom, awe pamoja nanyi na awalinde. Thank you, bye.